Oh, eh, oh, eh. Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Hilo jambo ni gumu sana na sidhani kama litawezekana. Au wewe ulione hilo?
Hilo ndio tatizo lenu wanawake. Mkishirikishwa jambo mnalitia ugumu, msiposhirikishwa mnasema mnatengwa. Yaani najuta kukwambia. Yaani bora ili jambo ningelifanya mwenyewe.
Najua unajiona uko sawa na hutaki hata kushirikishwa chochote kile. Ila mimi mkeo nakutahadharisha. Hilo jambo ni la hatari.
Sasa hapo kwenye hatari hapo kwenye hatari. Hatari yoyote ndio inaleta manufaa kwenye dunia. Nikupe mfano tu. Unaambiwa transformer ni hatari, usikae chini ya transformer kuna hatari. Lakini transformer ndio linasambaza umeme na jamii inakuwa salama. Bado haitoshi, mwanamke akiwa katika siku zake za hatari ndo anapata mimba. Sasa mimi sioni sababu ya kuiogopa hatari.
Sawa bwana, nakujua wewe mzee wa kuvurugiza maneno. Mimi sina cha kusema tena. Tumsubiri tu muhusika basi.
Na hata yule naye akija hapa atafuata sheria. Hakuna hata mtu mmoja alikopo juu ya sheria yangu.
Oh,
Yaani sijaona mwanaume wa ajabu kama mume wangu Madebe. Haya, ngoja tuone.
Dakoko,
Niambie.
naona hata ushtuki na changamoto tunazopitia mimi mdogo wako. Uko bize tu na mambo yako, umize hata kichwa.
Sasa mimi nitafanyaje Zena? Hapo cha umuhimu ongee tu na mzee Madebe ajue anakusaidiaje uitoe hiyo mimba. Huo ndio ushauri wangu.
Hivi unajua hata mzee Madebe sijamwambia kama mimi na ujauzito wake. Tena hilo ndo linaniwazisha. Yaani sijui nipambane tu nitoe mwenyewe au sijui nimwambie. Maana kaka akijua nimekwisha mimi.
Kumbe jambo jepesi kiasi hicho. Wewe mfate Madebe na umwambie. Atakachokujibu tutapata pa kuanzia. Maana vinginevyo utakwama. Mimba siku hizi kutoa ni gharama mno. Sijui kama tutaweza.
Sasa usiseme nitafeli, wewe mwenyewe unatakiwa unisaidie. Ila haina shida, mimi nitamfuata nitamwambia.
Fanya hivyo shoga yangu kabla tumbo halijawa kubwa. Si unajua lifichiki kama pembe la ng'ombe.
Sawa.
Acha mimi niende nikamsikilize baba, maana simu yake imenishtua sana, pengine ana jambo la muhimu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako.
Sawa mke wangu, we nenda, lakini usisahau kurudi mapema, si unajua leo tuna safari.
Nimekuelewa mama, nitafanya hivyo. Kwa hiyo wewe ubaki salama, na chakula nimeshakuandalia tayari. Kwa hiyo ukisikia njaa utakula, sawa?
Nashukuru sana mke wangu, salimie baba na mama pia.
Sijali, zimefika. Bye.
Mama Madebe huyo.
Ndio mimi oji, ukisikia mwingine photocopy. Niambie.
Hata mimi naona ila mbwembwe zote hizo maajabu zero.
Yaani umeshaanza kuokwa. Yaani kila siku wewe unajipya tu. Nyinyi watoto wapita msemwe, hamkosi maneno ya kuongea. Haya, leo umekuja na lipi tena?
Mimi sina mengi. Ila wewe mwanamke uliyefundwa ukafundika ukae chini utafakari, unafeli wapi?
Kwa ndugu yangu, mbona leo umenijia na mafumbo? Umeniamkia mimi leo eh?
Aya bwana, sikulazimishi unielewe, ila ukae ukifikiria biashara faida, hakuna mfanyabiashara yoyote anayependa hasara. Au nyinyi ndio wale mnaonunua chipsi kavu hamna haja ya mayai? Kwa sababu mayai yenu ya uzazi mnalia chips.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, anaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Maliki, kijana wangu,
Naam baba.
mwanangu, mimi na mama yako hapa tuna jambo muhimu sana tunataka tuzungumze na wewe, jambo linahusu maisha yako na mustakabali nzima wa mambo yako wewe. Kijana wangu, unataka kuoa?
Ndiyo baba.
Je, huyo unataka kumuoa unamfahamu vizuri? Au mtoto katoka katika mifupa ya watu wazima wazito kama sisi watu wenye hekima? Au unataka kuvamia tu madunga embe haya ukafate wanawake sijui kutoka huko Kidimbwi, sijui nani Maua, sijui Mibungu?
Wazazi wangu, kusema la ukweli, yule binti mimi simfahamu vizuri.
Ha? Makubwa haya sasa.
Nilimuona tu Instagram amepostiwa na baba yake. Kiukweli yule binti mimi amenivutia sana, Na nikashindwa kuzuia hisia zangu. Nikaamua nimfuate babake niongee naye. Na kwa bahati nzuri babake amenikubalia.
Huyu baba yake
Maliki, uko timamu kweli wewe? Umuone mwanamke kwenye mitandao, we ndio umpende? Haya, umempenda uzuri wake na sura yake, kama tabia yake mbovu, umeshamuoa, ushamleta humu ndani, utamrudisha nyumbani kwao?
Mama, mimi nimempenda jinsi alivyo. Kuhusu tabia tutavumiliana na kurekebishana ndani ya ndoa. Na wazazi wangu mimi nisiwafiche. Endapo mkinikatalia mimi nisimuoe huyu binti, sitoweza kuoa mwanamke mwingine yoyote yule mpaka naingia kaburini.
Baba Maliki, umeona mambo haya? Umemuona mwanao?
Maliki, mke wangu, nazungumza sasa kama baba. Maliki mwache aoe, mwache achukue hili jukumu, abebe huu mzigo atachokumbana nacho katika maisha yake ya ndoa yoyote yale, ndo atajua kumbe baba na mama kuna siku walizungumza kama wazazi. Sasa nazungumza mimi kama mume wako, Maja Bey, Majaliwa Bey, Shaksia, mwache hao. Sisi kubwa kama wazazi tumbariki, tumwombee dua, apate mke mwema, mke mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, mke ambaye mtoto mstaarabu, anampikia chakula kizuri cha mchana, cha asubuhi, cha usiku. Hiyo ndio la msingi.
Sawa mme wangu, lakini wacha nimsisitizie mimi huyu mwanangu, kosea vyote ila usikosee kuoa.
Ndio.
Maliki, ukikosea kuoa itakula kwako.
Katika maisha haya hakuna kukosea. Watu waliokosea sasa hivi maisha yao magumu sana, mia wanaitafuta, wanatamani wafe, na wakati Mwenyezi Mungu bado anawaambia wajafa, walikosea. Mimi baba yako sikukosea wakati huo, handsome boy, Maja Bey, striker force wakati huo. Namtokea mama yako miezi mitatu huyu anapiga kona tu, ananichimba. Lakini vijana wa leo nyinyi mnaamini Instagram, ukiomba namba ya simu tu imeliwa. Sasa hivi maisha yenu si mepesi mepesi. Lakini nachokuomba mwanangu, mimi nakupa dua na kubariki. Na tukio la kwanza nataka vijukuu mimi, double cabin. Sina hata mjukuu kunikelakela kaingia engine room humo, akanisumbua akanitekenya tekenya. Oh baba, na usichelewe. Pana kukosea.
Mimi wazazi wangu labda na watoe hofu. Kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Muhimu kwa sasa hivi ni baraka zenu tu.
Umepata. Tushakubariki. Ndio maana nataka mambo yasichelewe chelewe, yawe mepesi baba, baba, baba. Mwanangu mwenyewe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika ndoa yako.
Amina, bila amina. Dua mustajaba.
Shoga yangu Ndasa, yani umependeza, umenawiri. So siri mmeo anajua kutunza. Yaani uko tofauti na ulivyokuwa kwa baba yako.
Zena, na wewe mwingi wa habari. Mbona mimi najiona niko sawa tu wakati sijaolewa na sasa nilivyoolewa. Mimi najiona niko kawaida. Cha ajabu kipi sasa?
Basi shoga yangu, ungejua mimi ninavyoitamani hiyo ndoa. Yaani leo kesho natamani niolewe. Tena sipati picha harusi yangu itakavyokuwa pambe. Kama najiona.
Wewe mbona unaongea maneno makubwa hivyo na wewe bado mtoto mdogo? Na isitoshe wewe bado mwanafunzi. Zingatia masomo yako. Unajua sisi wenzio tulishindwa kusoma, mwisho wa siku tukaangukia kwenye ndoa. Lakini wewe mdogo wangu, nafasi bado unayo, pambania kesho yako.
He, shoga, maisha kuchagua upo. Kwanza mimi sina nyota ya kusoma, na nyota ya godoro kulaliwa tu. Alafu elimu nilionayo inatosha. Kwanza najua kutuma message, najua kuhesabu pesa na kupata maelezo ya guest niingie chumba namba ngapi. Sasa niendelee kusoma ili nigundue nini?
Zena, hivyo mtoto unakuongea maneno makali kama hayo kweli? He, ama kweli dunia imeisha. Yaani mdogo hajulikani, mkubwa hajulikani. Jamani.
Tena ishia hapo hapo. Mi sio mdogo, upo. Kwanza nabeba mizigo mikubwa zaidi ya baba yako. Jiangalie nisije nikawa mama yako pia.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, Madada kutwa kucha kugombania mabwana,
Yeah. Ama kweli dunia ya daa, ulimwengu shujaa. Tena.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Jessica, udugu wangu vipi? Vipi, ndio naenda kwenye marejesho?
Ndiyo, kwani wewe uendi?
Yaani hapa nilipo hata sielewi. Jana Dole Gumba kanikopa. Nimeenda nimemkosa. Yaani hapa hata sielewi, nimechanganyikiwa hivi.
Pole shoga yangu, na umezidi. Unakuwa kama mtu wa mjini, unaendaje kwa mkopo? Kuwa kama mimi shoga yangu. Mimi simvulii mwanaume nguo bila kunipa hela yangu. Nipe nikupe. Upo shoga yangu?
Sasa ningefanyaje? Yaani Dole Gumba ni bwana wangu, japokuwa namuuziaga hivyo hivyo siku moja, ila hajawahi kunidhulumu. Itakuwa labda kapata dharura tu.
Kwa hiyo tunafanyaje udugu wangu?
Yaani hapa hata sielewi, na yule mwalimu alivyo mkali.
Usijali udugu wangu, mimi nitakusaidia, nitakukopesha hela ila kwa masharti. Si unajua domo langu lilivyo? Nakukopesha hela jioni. Jioni. Jua lijazama, nataka hela yangu lete.
Hata usijali udugu wangu, hata sitokuangusha. Yaani kwanza utakuwa mwenye stiri hatari.
Usijali ndugu wangu, maana aibu yako wewe ndio aibu yangu mimi. Ukiumbuka wewe nimeumbuka mimi. Si unajua tunavyofanyaga mashauzi.
Asante maana.
Mimi ndo nishamaliza hapo, tuondoke ndugu wangu.
wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa TIMBWILI lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake.
Si watu shogangu, ni muda mrefu hujaja darasani. We kazi yako ni kutuma tu marejesho. Mwalimu analalamika, alafu nataka kuchukua mkopo mwingine. Huoni kama unajitilia ugumu?
Nimekuelewa shoga yangu, na nakuahidi wiki ijayo nitakuwa nahudhuria darasani. Natamani sana kuja darasani, ila mi waga sipendi kugombana na watu. Kama unavyojua dada mtaa huu wamejawa maneno ya kiburi, dharau, mipasho, eh? Hivyo ndio vinanifanya mimi mpaka nisihudhurie darasani. Da,
Hata siku moja usiwe muoga wa kuogopa maneno ya watu. Hebu fuata misingi yako ya maisha. Unaogopa watu, watu watakupeleka wapi?
sawa, nimekuelewa. Nitakuwa nakuja darasani kama zamani.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo mahusus nataka tuzungumze.
Sawa baba, nakusikiliza.
Ni jambo gumu kidogo kuingia akilini, lakini pia ni jambo la kushangaza hata kwa jamii. Ila mimi ninachokihitaji wewe ulifanye hivyo hivyo.
Jambo gani hilo? Mbona kama unanitisha?
Mimi bwana sipendezewi na mustakabali wa maisha yenu ya ndoa mnavyoishi, kwa sababu mwanangu, tangu uolewe baba mkwe hata siku moja hajawahi kunitumia hata shilingi 10,000. Eh? Haya basi, hela hana. Hata sikukuu kuchanga changa kunitumia hela ninunue hata kikanzu. Eh? Bado haitoshi, ninyi ndo kila kukicha mnafanya kazi ya kuniomba mimi hela. Sasa hiyo ndoa mwanangu, haupo gerezani.
Mbona umeongea maneno mazito hivyo? Lakini pia huko ni kumkufuru Mungu. Ndiyo, mume wangu hana pesa, lakini mbona anajitahidi kadiri ya uwezo wake kupambana usiku na mchana, angalau mkono uende kinywani. Lakini pia jambo la kukosa au kupata, hiyo ni mipango ya Mungu baba. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hayo ni maneno ya wahenga, tena ni watu walioshindwa, na semi hizi wanazitumia mara nyingi wale watu walioshindwa, wala zisikutawale mwanangu. Sasa wewe mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya, mtu ushamnyonga haki yake unampaje? Eh? Inatakiwa umwite kwanza, umsikilize, ajitetee, ndio umnyonge kipindi ushampa haki yake. Sasa wewe unamnyonga kwanza alafu umpe haki yake. Yaani unaleta habari za mtu amekufa, unapeleka shada ya maua aliyakuwa hayawezi hata kuyanusa. Mimi bwana nisikilize.
Mimi nilichofikiria na kitu nilichokiona ambacho kitanusuru hali nzuri ya ndoa yako ni wewe kuolewa na mwanaume mwingine.
Baba, niolewe?
Kusoma umegoma, una mimba, sema utafanyaje? Na kaka akijua takuchinja, sasa itakuwaje? Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu, vituko maskani, usaliti silani, asara nyumbani kwenu. TIMBWILI TIMBWILI leo,